Wakulima wa zao la kokoa wilayani Kyela wametakiwa kuamka katika uchakataji wa zao hilo ili kuongeza thamani na ubora wa bidhaa zake. Hayo yamejiri katika uzinduzi wa baa yenye bidhaa zitokanazo na zao hilo la kokoa uliofanyika katika fukwe za Ngonga Beach Resort wilayani Kyela. Awali akizungumza mkurugenzi wa Live Africa Bi Naomi Mwasambili, Mtanzania aishie nchini Uingereza, amesema bidhaa zitokanazo na zao la kokoa ni pamoja na chocolate, unga wa kokoa, na amesema ni organic, yani haina dawa yoyote ndani yake.
Habari, mimi naitwa Naomi Mwasambili, Director of Livy Africa. Livy Africa is a research and development organization working to add value to Tanzanian products. And specifically here, while we're in Kyela, we're working on the cocoa supply chain. So we are passionate about how we can add value to the lives of farmers living in Tanzania and specifically within Mbeya.
Okay, anaitwa Naomi Mwasambili, ni mkurugenzi wa Live Africa na anaishi Mbeya na yuko kwenye project au mradi wa kuendeleza zao la kokoa pamoja na maisha ya wananchi wa huku Mbeya na Kyela.
Mimi natoka wapi Uingereza, but my baba is Tanzanian, so I'm a Tanzanian diaspora. And from when I was young, my baba has always encouraged me to come back to Tanzania to share my skills and to share the knowledge that I have. Okay? So me and my sister, my younger sister is a pastry chef. She makes chocolate. And so when I first came in 2017 to see chocolate, I was driven to think about how we could add value to cocoa in Tanzania.
Mimi baba yangu ni Mtanzania na mimi ni diaspora, ni kwamba mimi nimezaliwa nchi za nje huko Uingereza, lakini toka udogo wangu baba alijaribu kunipa moyo na kunielezea jinsi ambavyo naweza nikatumia ujuzi wangu katika kuendeleza maisha ya Tanzania. Na mdogo wangu ambaye ni mtaalamu katika masuala ya chocolate, ni pastry chef wanasema, ni mpishi au mtaalamu katika masuala ya chocolate, na yeye alikuwa kivutio kwangu kikubwa. Na nilipokuja Tanzania, nilipoona kokoa, nikaona hii kuna njia ambazo zinatumika katika kuongeza thamani. Kwa hiyo hiyo maana nimejikita na ndio kwa hapa saizi katika swala la kuongeza thamani na kuona jinsi itakavyochangia katika kuendeleza maisha ya wananchi na nchi kwa ujumla.
So about a year ago, we started to look at the machines that we'd need to develop value-added items like cocoa powder, cocoa butter, and also chocolate. And working together with farmers in Mababu, we are developing a cocoa chocolate factory and a manufacturing factory to be able to manufacture products locally here in the village.
Kwa zaidi ya mwaka tulikuja na mawazo ya namna gani za kutumia mashine kuweza kuzalisha au kuongeza thamani katika hii mnyororo wa kokoa. Kwa hiyo mimi tukaja kwa Mababu tukaona mimi kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza thamani kutengeneza ile unga wa kokoa pamoja na mafuta, ambayo unga huo pamoja na mafuta inaweza kutengeneza chocolate na vitu vingi vingi. Na ndio tuko kwenye hatua ya saizi ya kwenda kwenye jenga kiwanda tukishirikiana na wana Mababu, wanaoshirika Mababu CDF.
So we're so happy that this is the first event of many. We hope to have more chocolate events. We hope to support more young people to be able to create businesses and improve the value chain and supply chains of Tanzanian-owned businesses that supply not only the local community but also the global community as well.
Nafurahi kusema kwamba hii ni moja ya sherehe au amini mikusanyiko mingi itakuja mbeleni ya kuhamasisha hili zao letu la kokoa, lakini pia amini kujitangaza kimataifa na pia kuongeza amini thamani ya vile tunavyofanya.
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa baa hiyo ya kokoa ambaye pia ni makamu mkuu wa chuo cha ufundi na biashara Kyela Polytechnic College KPC, Upendo Mwinuka, ameelezea umuhimu wa kuchakata zao hilo la kokoa hapo wilayani Kyela, akisema kwamba litaongeza thamani na manufaa kwa wakulima wa zao hilo la kokoa wilayani Kyela.
Niwapongeze tena Ngonga Beach pamoja na EcoFarm kwa kuja na uvumbuzi huu ambao utawapatia wakulima wa kokoa faida kubwa sana. Labda niseme faida chache tu. Ya kwanza ikiwa kuongeza thamani kama ambavyo tumesema, badala ya kuuza zile mbegu zetu za kokoa nje na kupata pesa kidogo, tunaweza kuuza ndani kokoa ambayo itabadilishwa kuwa kinywaji cha kokoa, itabadilishwa kuwa keki ya kokoa, itabadilishwa kuwa chocolate, na chocolate ambayo inatuongezea faida kubwa mwilini. Kwa hiyo sisi wakulima tutakwenda kufaidika moja kwa moja kwa kupata thamani halisi ya zao letu. Tukiuza kokoa nje sina hakika na bei, lakini tunaweza tukawa tulikuwa tunapata labda 200, 300, 500, 1000, 5000 kwa kilo, lakini sasa tukiuza chocolate, tukiibadilisha kokoa kuwa chocolate, tunaweza tukapata pesa nyingi kwa kilo moja. Lakini faida ya pili pia, EcoFarm pamoja na Ngonga Beach wametutengenezea ajira, wametuletea nyongeza ya ajira kupitia uvumbuzi huu au ugunduzi huu wa kubadilisha kokoa kuwa mazao mengine yanayotokana na kokoa. Katika kila mnyororo wa thamani kuna watu wanapata ajira. Kuna watu wanaopata ajira kutoka shambani, kusafirisha kuja kwetu, kusaga, kupaki na baadaye kuuza. Mimi mwenyewe nitakuwa mmoja kati ya wauzaji wa kokoa chocolate madukani. Kwa hiyo hiyo itatusaidia pia vijana wetu, wasichana wetu, watoto wetu kupata ajira kupitia ubunifu huu uliofanywa na EcoFarm pamoja na Ngonga Beach.
Mshauri wa masoko wa hoteli ya Ngonga Beach Resort, Joseph Mwamunyange, amesema wameona umuhimu wa kuanzisha ushirikiano na kampuni ya Live Africa na kwamba italeta tija kwa wateja waliozoea kusalia kwenye baa ya kahawa na kwa sasa watapata huduma hiyo ya kokoa Ngonga Beach Resort.
Mimi naitwa Joseph Mwamnyange. Mimi sio staff moja kwa moja wa Ngonga, ila mimi ni consultant wa mambo ya media na communication. Kwa hiyo niko hapa ku support management akina Joyce and Company, na katika kufanya hivyo ndio tulivyoona tushirikiane na Live Africa, hawa wanaitwa EcoFarm, kwamba tuone tunavyoweza kutambulisha kokoa ambayo inapelekwa nje kama malighafi. Kwa nini tusitengeneze vitu hapa hapa, alafu tutengeneze, sio kutengeneza tu, na sisi hapa Ngonga Beach kupitia management ya hapa tuanzishe. Ukiwa Dar es Salaam anakuambia kuna cappuccino pale ambapo anauza kahawa. Tukasema kwa nini tusianzishe sehemu ya kuuza kokoa ya hapa hapa? Na kokoa mnayokula unayokunywa mara nyingi unayonunua dukani wanakuwa wameshatoa mafuta yote, lakini ukinywa hapa, ambayo baada ya hapa mnaweza mkaenda kuonja kule mtengenezewe, ni nzuri sana. Kwa hiyo manufaa ni makubwa sana ya kushirikiana na hawa wanaotengeneza hizi chocolate, kwa sababu tunatambulisha chocolate na yenyewe inatambulisha Ngonga Beach Resort. Kwa hiyo wakianza kutengeneza chocolate hapa nchini watazalisha ajira, kwa hiyo vijana watakuwa na ajira na wakulima watapata bei nzuri, kwa sababu anayeuza anatengeneza kitu. Kwa hiyo tumeona sisi tushirikiane na Live Africa na sisi hapa Ngonga Beach Resort ili kutangaza hizi chocolate na kutangaza Ngonga Beach Resort. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana jinsi Mungu atakavyotuwezesha. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka hapa Ngonga, wilayani Kyela, mkoani Mbeya, mimi ni Baraka Mwakabungu wa Baharia TV.